Tusingekuwa na serikali inayosimamia amani na utulivu kwa kuwashirikisha wananchi wake katika kulinda amani na utulivu, kwa kushirikisha dini zote kulinda amani na utulivu, tusingekuja hapa leo. Wote mmetoka maeneo yenu mkiwa mna uhakika kwamba mnakuja hapa, mnaacha miji yenu ikiwa salama, mtakuja hapa mtakaa salama na mtarudi mtakuta miji yenu salama. Leo tumeshuhudia wageni kutoka nchi mbalimbali, nchi 18 ziko hapa ndani: Oman, Saudi Arabia, Nigeria, Rwanda, Ghana na nchi nyingine zote kama mlivyosikia. Wamekuja Tanzania, wana uhakika na amani tuliyoijenga sisi wenyewe wa Tanzania. Tujipigie makofi wa Tanzania. Jambo hili ni la kujivunia na ni budi kila mmoja akalipa nafasi ya kipaumbele kuhakikisha kwamba kwenye eneo lake anapotoka, majirani, wilaya na nchi nzima inaendelea kubaki salama. Msisitizo unaotolewa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kuhusu amani ni jambo ambalo Watanzania wote tunapaswa kumuunga mkono ili nchi hii iendelee kuwa salama, ili nchi hii iendelee kuwa na maendeleo ya hali ya juu kabisa. Maendeleo yote duniani yatapatikana kwa sababu ya uwepo wa amani.
Kwanza natoa shukurani kwa serikali ya Tanzania kuweza kusimamia mashindano kama haya ya kimataifa na kuwa na ulinzi wa kutosha na kuweza kuwakubali wageni ambao kutoka nchi zote za duniani na kuwapokea. Mimi mmoja wapo kama ni mgeni kutoka nchi ya Oman. Pili, vile vile natoa shukrani kwa taasisi ya Al-Hikma kwa kutumia hikma yao kuweza kuwakusanya Waislamu na walikuwa si Waislamu 60,000 ndani ya uwanja, 60,000 nje ya uwanja, na kuwafanya Waislamu wote wawe katika TV zao kama saa 6 tokea asubuhi mpaka hivi sasa. Hili jambo, tukio ambalo ni kubwa, halijatokea ila katika nchi ya Tanzania.
Jumla ya familia ambazo tumezifikia ni familia 600 ambao wamepata magodoro, wamepata vyakula, na hao wote ndio wale waliokuwa wameathirika na zile mvua ambazo zilikuwa zimetunyeshea hapa. Majumba karibu 6,000 yamepata matatizo na watu karibu 10 na ngapi wamefariki.
Ushauri wa kwangu ambao kwa wale vijana ambao kwa hawapo tayari na kuhifadhi Qur'an, naomba watahima sana katika kuliendea jambo hili, kwani ni miongoni mwa ibada. Kuhifadhi maneno ya Allah ni miongoni mwa ibada na ina malipo makubwa hapa dunia na kesho akhera.
We sincerely recognize the support you kindly offered to 490 peoples who were left without decent places to sleep or even access to basic human needs because of the massive floods in their settlements. The assistance of 2,400 kilograms of rice, 360 kilo of sugar, and 360 liters of cooking oil, 600 kilograms of beans, 600 kilograms of maize flour was well received.